Naitwa Saumu Rashidi, ni mtiania mgombea katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha United Democratic Party. Lakini zaidi ya yote tunaishukuru INEC kwa maandalizi ambayo imeanza. Kama vile ambavyo wamekuwa wakiongea mara nyingi kwamba uchaguzi wa awamu hii utakuwa huru na haki. Tunaendelea kuwasisitiza kuangalia mazingira ambayo yatadumisha uhuru na haki wa uchaguzi huu kama ambavyo tunaona maandalizi yameweza kuanza mapema. Lakini kikubwa ambacho tunaweza kusisitiza ni kutoa maelekezo kwa wasimamizi wote katika ngazi zote za uchaguzi, kwa maana wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo tofauti tofauti, ili waweze kuepuka vile vikwazo vinavyowaengua wagombea pasipo ulazima wowote. Lakini kama chama tumejipanga kutekeleza yale yote ambayo yanapelekea kuondoa changamoto kwenye maendeleo. Lengo kubwa la chama chetu kuomba ridhaa ya wananchi wa Tanzania ni kuwainua wananchi wanyonge, kama ambavyo sera yetu ya kuwajaza watu mapesa tumekuwa tukiiongea muda mrefu. Hakika kwa hatua hii ya kwenda kwa Watanzania, tunaamini kabisa Watanzania wanaweza kufanya maamuzi, kwani ni haki yao ya kikatiba. Lakini kipekee niweze tu kusema kwamba pamoja na yote, sisi kama chama tumejipanga katika maeneo tofauti, vipaumbele vyetu katika afya, katika maji, katika elimu, viwanda na biashara. Lakini kubwa zaidi ya yote ni kuendelea kudumisha mazingira ya amani na utulivu, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba sisi Tanzania ndiyo nchi yetu, na misingi ya amani na utulivu iliyoasisiwa tutaidumisha katika kipindi hiki chote cha uchaguzi, kwa maana kwamba tutatoa maelekezo kama chama katika viongozi wetu waweze kufuata, kama kuna changamoto yoyote waweze kutumia njia sahihi za utatuzi wa migogoro katika wakati huu wa uchaguzi. Lakini zaidi ya yote, mimi kama kiongozi mwanamke, yani sitaacha kusema kwamba lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto ambazo zinawabagua wanawake katika sera, sheria, ili kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwa maana kwamba rasilimali zote za nchi yetu ziweze kuwanufaisha Watanzania wote ambao ni wanawake na wanaume.